Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Ikiwa leo basi tunaadhimisha kifo shahidi cha Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji anakufa kishujaa kabisa, akishuhudia ukweli, unabii mtakatifu. Yeye alimkemea Herodi kwa kitendo chake cha kumchukua Herodia, mke wa ndugu yake. Wote wawili, Herode na huyu mama, kwa kweli walipenda waendelee kukaa katika hali ya dhambi. Walipenda kuifurahia ile dhambi. Waliona raha kuendelea kukaa katika hiyo dhambi kuliko kuiacha hiyo dhambi. Ndugu zangu, Herodia alikasirika na kutaka kumwangamiza Yohane. Alitafuta kila namna akakosa. Lakini basi katika Injili tunasikia kwamba ilipofikia siku ya sherehe, Herodia alimshauri mtoto wake kuomba zawadi ya kichwa cha Yohane Mbatizaji baada ya mtoto huyu kucheza vizuri mbele ya mfalme Herode na Herode kuahidi kwamba huyu binti aombe chochote. Mama huyu anaamua kumshauri huyu binti aombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Hakika huyu mama alikuwa mkatili sana na alimfundisha mtoto wake ukatili mbaya sana, ndugu zangu. Na huyu binti naye alikuwa tayari amekwisha iga roho mbaya kutoka kwa mama yake, roho ya uuaji, yani kuomba kichwa cha mwanadamu, mwanadamu auawe ili wewe uwe na kichwa chake katika kombe. Kwa kweli si sahihi. Haya ni mambo ya kusikitisha kweli. Hakika wazazi tusiwe kama Maherodia, tusiwe kama huyu mama, tusiwafundishe watoto wetu ukatili wa namna hii, tusiwarithishe tabia za namna hii. Ndugu zangu, wapo kati yetu tunawafundisha watoto wetu namna ya kutoa mimba. Baadhi tumediriki hata kuwapeleka mahospitali ili watoe mimba. Wapo tumeliowashauri watoto wetu namna ya kuwaangamiza waume zao ili pengine sisi ili wabaki na mali. Tabia za namna hii zinafanana kabisa na ukatili aliyoutenda huyu Herodia. Tuachane na mambo haya ndugu zangu. Pia tuepuke tabia za mfalme Herodi. Yeye aliweka kiapo kikuu, na kwa sababu alikuwa mtu wa kujionesha onesha, akawa tayari kutekeleza tendo hili ambalo lilikuwa ni kinyume kabisa ya dhamiri yake yeye mwenyewe, na mbele ya Mungu alikuwa haiko sawa. Mara nyingi sisi tuwe makini ndugu zangu, hasa pale tunapokuwa na furaha au na huzuni. Ukiwa na furaha uangalie unaamua nini, lakini ukiwa na uchungu uangalie pia unaamua nini. Kuna maisha baada ya hasira, kuna maisha baada ya furaha. Tuwe watu wa kujali dhamiri zetu, tuangalie dhamiri zetu. Kama kitu umekiahidi na unaona kabisa kinaenda kinyume, usiogope kusema hapana, haiko hivyo. Kile kilicho kinyume na dhamiri zetu tusikitende. Tusiwe na lengo la kuwapendezesha tu wenzetu kuliko kumpendezesha Mungu. Dhamiri zimewekwa na Mungu na Mungu anapenda tuzitii, zinatuonya, ni sauti ya Mungu inatuonya tusitende uovu. Kwa hiyo dhamiri zetu ni sauti ya Mungu, hivyo tuitii sauti ya Mungu. Somo la kwanza leo ni ujumbe wa Mungu kumtia moyo Nabii Yeremia kwamba hakika Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja naye. Nimewahi kuambieni hakuna baraka kuu kama Mungu kukuambia kwamba niko pamoja nawe, usiogope, niko pamoja nawe. Ni sasa na kukuambia Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hivyo asiogope kuwa nabii. Huyu Yeremia asiogope kuwa nabii wake wala kuogopa maneno na matendo ya maadui zake. Hakika Yohane Mbatizaji alikuwa hodari kuishi unabii huu wa Yeremia, ndugu zangu. Hakuogopeshwa na maneno ya yeyote, na ndio maana alikuwa tayari kumpinga hata Herodi na Herodia. Sisi tusiogope wale wanaotusema vibaya kwa kutetea uongo. Sisi tusiutetee uongo, tutetee ukweli, hata kama inatubidi kushuhudia na wakati mwingine watu wanatucheka na kutuchafua, tusiogope. Angalau Mungu anatuelewa zaidi. Mwenyezi Mungu hakika atakuwa kiongozi wetu na Mungu yuko pamoja nasi, kwa sababu Yesu alishasema, mimi ndi njia, ukweli na uzima. Sisi tusiogope, kwa sababu ukweli ni Yesu mwenyewe. Ukweli ndiye Yesu mwenyewe ambaye tunamshuhudia. Kwa hiyo kwa ufupi, Yohane Mbatizaji aliushuhudia ukweli, ukweli ambao ni Yesu peke yake. Ndugu zangu wapendwa, tuombeane. Dunia sasa hivi watu wamekataa ukweli, watu wanataka uongo, watu wanataka tu watu wale wanaowabembeleza na kuwaimbia tu sifa pembeni pembeni. Si tabia ya kimungu hii. Sisi tuwe tayari kuonywa. Mpende yule anayekuambia ukweli. Ni mtu mwema, anataka kuokoa roho yako, hataki uangamie. Wale wanaotuonyesha furaha ya nje nje, ndio maana unaambiwa bora ukae na mtu anayekusengenya kuliko ukae na mtu anayekusifia. Mtu anayekusifia utaangamia hivi hivi ukiwa unaona, lakini Kusengenya, hutakubali kuanguka mbele yake. Utajikuta kila siku unajitahidi. Kwa hiyo watu hata wanaosema vibaya, wanaokusema vibaya, wakati mwingine wanakusaidia ili ujichunge. Na wengi wetu tumejitahidi, tumekuwa jinsi tulivyo kwa sababu tuliogopa kuanguka mbele za maadui zetu. Kwa hiyo tunaweza kusema maadui walikuwa na msaada sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tusichukie, tujue Mungu amewaweka ili kutupush, ili tusikubali kuanguka chini. Basi nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.